Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga leo hii ameshutumu kufanywa kwa uchaguzi ambao Rais Uhuru Kenyatta ametangazwa mshindi, akisema uchaguzi huo unapaswa kufutwa ili ufanyike uchaguzi mwingine na kwamba upinzani utaendelea na maandamano mitaani. Kiongozi huyo wa upinzani ambaye alisusia uchaguzi wa Oktoba 26 amedokeza wafuasi wake kukata rufaa tena. Leo ni kumbukumbu ya miaka 500 ya mageuzi yaliyofanyika katika kanisa nchini Ujerumani ambako inaadhimishwa kwa sala maalum. Hatua hiyo ni sehemu muhimu leo hii ya vuguvugu la mageuzi duniani kote ambalo limeligawa kanisa Katoliki na kuanzishwa kanisa la Kilutheri. Aliyekuwa mwenyekiti wa kampeni ya Rais Donald Trump, Paul Manafort, amekana tuhuma za kupanga njama dhidi ya Marekani na utakasishaji fedha. Shirika la ujasusi la Marekani FBI limesema Manafort alifanya kazi kama wakala asiye rasmi wa Ukraine. Rais wa jimbo linalotaka kujitenga nchini Uhispania la Catalonia, Carles Puigdemont, yuko Ubelgiji ambako ameomba msaada wa kisheria. Wakili wake Paul Bouckaert amesema amekutana binafsi na Puigdemont, lakini hadi sasa haifahamiki iwapo Puigdemont mwenye umri wa miaka 54 ataomba hifadhi ya kisiasa nchini humo. Kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miezi 4, msaada wa chakula cha dharura umewafikia raia waliokwama kutokana na mzingiro wa majeshi ya serikali karibu na mji mkuu wa Damascus. Umoja wa Mataifa umesema umefikisha msaada huo kwa watu 40,000 mashariki mwa Ghouta. Takriban raia 350,000 wamekwama katika eneo hilo linalodhibitiwa na waasi.